Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia swala lililopo mbele yetu, azimio la kuridhia itifaki ya biashara ya huduma ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Bara la Afrika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaomba niongee leo mambo mawili makubwa ambayo huwa tunayapata baada ya kupitisha maazimio katika bunge lako tukufu. Awali ya yote niwapongeze mtizamo wa wizara kwa ujumla, kwa sababu dunia inapokwenda sasa hivi sisi hatuwezi kukaa kama kisiwa. Dunia imeshakuwa globalized, mambo yanafanyika kwa pamoja. Kwa hiyo niwapongeze sana kwamba inawezekana hata kuridhia azimio hili tumechelewa. Kwa kuwa sasa tumeamua kuridhia, mambo yangu mawili na ushauri wangu yatakuwa ni mambo mawili kwa serikali. Jambo la kwanza ni timing au kwenda na muda. Jambo la pili ni mindset, jinsi ya kuandaa akili za Watanzania ili kuendana sawa na mipango ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na timing, kila kitu lazima kiwe na muda maalumu, na ili ufikie malengo unayopanga lazima ujipangie muda. Kamati imeeleza vizuri sana na imetoa ushauri mzuri sana kwamba tunakwenda kuridhia itifaki hii. Cha msingi serikali lazima iangalie sera zetu, kanuni zetu na sheria zetu. Sasa kwa wakati, maka tunaweza tukalizia hili, bado sheria zetu zikachelewa kurekebishwa, bado kanuni zetu zikachelewa, bado sera zetu zikawa ni zile zile, haitakuwa na maana ya sisi kuridhia haya. Kwa hiyo tunaomba haya mambo tunapoyapitisha yaendane na kasi na muda. Kule kwetu Iringa kuna usemi ambao tunasema hivi, ng'ombe anayewahi kufika mtoni ndiye anayekunywa maji masafi. Kwenye biashara kuna kitu kinaitwa, kuna watu wanaoitwa innovators. Wale watu ambao ni innovators mara nyingi hawafilisiki na ndio ambao huwa wanaendelea, wanarithisha utajiri kizazi na kizazi. Wale ambao wanajifunza kwa kuangalia matokeo mara nyingi ndio wale ambao wanafilisika kila wakati. Mtu ambaye anabuni kitu akakianzisha mwenyewe, mwingine anasubiri mwenzie abuni aangalie kama atanufaika. Yule ndiye ambaye sasa anakuja kuwa anafilisika filisika na biashara zake haziendi vizuri. Lakini mtu yeyote anayeangalia mapema akawahi ile fursa mapema ndiye anayeweza kufaidi na kunufaika na hiyo fursa. Tunaridhia azimio hili kwa nia ya kwamba sasa tunakwenda kuboresha utalii wetu, tunakwenda kutanua mipaka yetu ya kunufaika kibiashara kwenye nchi ambazo zinaridhia azimio hili, lakini wenzetu watakuja watanufaika, watakuja watafaidi kwenye nchi yetu, na sisi watu wetu wakawa bado wana lag behind au bado hatujawaandaa katika ile attitude. Ndio nakuja sasa kwenye aspect namba 2 ya mindset. Namna gani tunawaandaa Watanzania kwenye haya maazimio mazuri ambayo bunge linapitisha? Akili za Watanzania huwa zinashibishwa vipi maarifa, wakaelewa nia thabiti ya serikali inayokuwemo ndani ya haya maazimio? Kama tunapitisha hapa maazimio na Watanzania akili zao hazijaelewa vizuri, bado wanaona tunapoteza muda, lakini huwa yanageuka yanakuwa fimbo. Tunapitisha kwa nia njema, kwa kuangalia ustawi wa Watanzania, kwa kuangalia kukua kwa uchumi kwa Watanzania, kwa kuangalia tunaongeza fursa za ajira, kwa kuangalia tunabadilisha maendeleo ya Watanzania, lakini kwa kuwa mindset zao ambazo zinakuja kuleta attitude zao hazikusetiwa vizuri, yanatugeuka.
Tunapitisha maazimio, lakini watu hawajui. Mheshimiwa Waziri, lazima tukubali kwamba katika bajeti zetu ni kutumia gharama kuwaelimisha watu. Mwalimu alishasema kama wewe unaona kwamba elimu ni gharama, basi jaribu upumbavu au jaribu ujinga. Kama tunafikiri kwamba tutapitisha maazimio afu Watanzania hawayaelewi yakaenda yalivyo, hebu tujaribu sasa kuyapitisha maazimio watu hawayaelewi, halafu uone yakifika kwenye jamii jinsi yanavyoturudi. Tunatakiwa kuwekeza nguvu kubwa kwenye kuhakikisha kwamba Watanzania wanaelewa nini hasa nia nzuri na thabiti ya serikali, kwa kuwapa elimu waelewe. Usipomseti mtu vizuri kwenye akili, akadownload uongo akauweka kwenye moyo wake, kuja kuutoa huo uongo aliouweka moyoni ni tatizo. Kwa mimi niombe serikali kwenye maazimio kama haya yasiishie tu hapa. Lazima kuwa na programu maalum ya kuhakikisha Watanzania wanaelimishwa, wanawekwa sawasawa, waelewe nia thabiti ya serikali yao, kwamba nia ya azimio hili ni kutanua mipaka yetu hata ya ajira. Hatuwezi tukakaa humu ndani ya Tanzania.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ndani ya Tanzania Watanzania milioni 61 tukafikiri kwamba tutaweza kuajiriana humu wote tukapata fursa, wakati kuna fursa ya ajira kwa sehemu ya watu milioni 360.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Jessica, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Injinia Aisha Ulenge.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nilikuwa napenda tu kumpa taarifa mzungumzaji Mheshimiwa Msambatavangu kuwa katika hilo analolisema ni jambo jema sana, na Umoja wa Mataifa tayari imeshaweka azimio la kwamba sharing misinformation inaitwa can seriously harm those around you, na nafikiri ni wakati sahihi sasa ili watu waweze kuelewa maazimio yanayotolewa na serikali kwa usahihi. Tuunge mkono jitihada za Umoja wa Mataifa katika kampeni hii ya watu kutoshare taarifa zisizokuwa sahihi bila kuwa na uhakika wa taarifa hizo. Asante.
Asante Mheshimiwa Jessica, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea kwa mikono miwili taarifa iliyoenda shule ya injinia. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaambiwa kwamba taarifa ni nguvu. Azimio hili limeongelea na sifa kubwa ya nchi yetu ni kuwa na amani na utulivu. Lakini nataka nikwambie amani na utulivu huwa inaanza kwanza kwenye chokochoko za kupotosha taarifa. Tutachokonoa muhimili wetu wa amani na kukorofishana humu ndani na tukapigana na tukaonekana hatuko sawa sawa. Baadaye tunakuja kuambizana kumbe kuna muongo mmoja alianzisha tu taarifa akaipeleka yeye isivyo, wakati wenye taarifa sahihi hawakuzifikisha wakati sahihi. Mimi niombe maazimio haya yamilikiwa na serikali kama mnavyotumilikisha wabunge na Watanzania wayamiliki. Haya ni mambo ya nchi yetu, wao wanaelewa tuna densi tu ni moja. Isiwe rahisi mtu anakuja tu kuambiwa tumeuzwa, watu wengine pressure zinapanda, mmeuzwa, mmeuzwa, mmeuzwa. Watu wanafikiri mtu mgeni akatoka hapa na hili azimio akaenda kusema mmekodishwa, mmekodishwa SADC, watu wakaona tumekodishwa au tumepangishwa. Kumbe nia sio hiyo, nia ni thabiti. Watu wapewe elimu, tutumie fedha kutoa elimu kwa Watanzania, wao wanaelewa mambo haya. Utalii ni package. Watanzania waelewe utalii ni package. Mtalii anataka kutoka Afrika Kusini mpaka Cairo, atumie ile nini wanasema Cape to Cairo, apite nchi zote ndani ya Afrika, akafike Cairo, atoke kusini mpaka kule. Sasa sisi tukikaa tumejifungia hapa, hatujalizia azimio hili, tumetanua utalii wetu kupitia Royal Tour. Watu watatoka Marekani, watakuja Tanzania, watataka kwenda Kongo. Tayari kuna vifigisu figisu, sisi hatujafungua mipaka na kushirikiana na wenzetu wa Kongo. Utalii utakuwa. Mindset za Watanzania hapo, wengine tayari ukishaambiwa tu nchi nyingine kama Kongo unajua ni vita tu. Hukumbuki kumbe na akina Awilo Longomba nao wanatoka huko huko. Kama kuna vita tu hakuna mambo mengine ya starehe, kwa nini wanaweza kupata muda wakajifunza na muziki? Sasa hii ni kuwaniseti mind zao wajue kwamba kuna fursa kwenye nchi zingine. Lazima Watanzania wapate maarifa hii.
Ndugu zangu, tusipowekeza kwenye mindset na attitude tunapitwa. Leo hii ukienda nchi kama Nigeria, wanakwambia moja ya sehemu ambapo wameajiri watu wengi ni kwenye utume, ni missionary. Namna ambavyo wameshirikiana na taasisi za kidini, halafu wamezifundisha zile taasisi za kidini, wameziempower kwa kutengeneza kanuni na sera nzuri, wamewaruhusu dini waende nje ya mipaka ya nchi yao. Kwa hiyo wameweza kufungua huko mamisikiti, wameweza kufungua huko makanisa. Kwa hiyo watu wengine wamekwenda kuajiriwa hata nje ya Nigeria. Sasa serikali tunajipanga vipi kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wenzetu, sio tu sisi Watanzania, taasisi za dini, kuona kwamba tunawaita viongozi wa dini tukawaambia kuna fursa hizi, tunaomba mnaposimama mkitoa maelekezo yenu, mkitoa na nyaraka nyingine, toeni na fursa hizi hapa, ili Watanzania wajue kuna fursa sehemu mbalimbali. Kama hayo hatutayafanya, tutabaki kulaumiana na tutaonekana sisi tunaandika vizuri sana, tuna mipango mingi sana, tuna maazimio mengi tunapitisha, lakini hayana tija kwa Watanzania.
Asante sana Mheshimiwa Jessica, malizia sentensi ya mwisho.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimuombe Mheshimiwa Waziri, narudia tena, lazima tuhakikishe tunawekeza kwenye fahamu, watu wetu wajue, na wewe ndio waziri wa viwanda na biashara, watu wetu wajue ni kitu gani hasa kiko ndani ya hili azimio. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.